Matatizo ya maji safi na salama katika mji wetu, na viongozi mara nyingi kila wanapotutembelea tunatoa tatizo hilo, maji, barabara.
Ahadi yangu kwenu, kila kama kuna kijiji maji hayapatikani vizuri, mtatuambia. Ikiwa panahitaji kisima, tutasichimba chengine. Ikiwa panahitaji vingine, kisima kipo, anakuambia kuna nini ile inaitwa mchikichi umeharibika. Mchikichi shilingi ngapi? Mchikichi 150,000, si ndivyo? Au 200,000 au 300,000. Kweli sisi tuache kutoa 300,000 wananchi wetu wasipate dhiki ya maji? Hicho kitu hakitawezekana. Tutahakikisha panapohitajika mipira tutaleta mipira, tutaleta na mafundi. Maana usije ukasema tutakuangushia mpira halafu pesa ya fundi mama utoe wewe. Hilo si jukumu lako. Wewe kazi yako 29 eka alama ya vyema kwetu. Tutahakikisha haya tunayasimamia sisi. Hakuna mtu atapigishwa mchango, lete fundi anakuja leo, wewe toa shilingi 2,000 na wewe 2,000, tumpe fundi shilingi 10,000. Hilo jambo halitatokea. Sisi huo ni wajibu wetu, tutalisimamia. Kina mama kila mmoja ahakikishe kwenye eneo lake anapata maji safi na salama. Kama hayako ndani ya nyumba yake, basi yako jirani, lakini anayapata kwa utaratibu. Na mimi nitapenda sasa wananchi wetu wote watie maji ndani ya nyumba zao. Tuko tayari hata kusaidia kuhakikisha kusaidia gharama, wananchi wote wawe na maji ndani ya nyumba zao. Na wananchi wote wanapenda kila pahala maji na umeme. Sasa hivi sio starehe, hivi ni vitu vya lazima. Na bahati nzuri miundombinu ya umeme mote imo, naiona hapa, si ndivyo? Sasa kama kuna maeneo kuna wananchi hawana uwezo wa kuweka umeme ndani ya majumba yao, ili tutalizungumza gharama zao, tutazungumza hata na seko, basi hawa wananchi hawa basi wafanyieni alau discount, alau nusu walipe, na sisi tutajitolea, tutalipa, maisha yataendelea. Mnanielewa? Kina mama, narudia tena, haya ninayosema sitanii, niko imara nikiwa na akili timamu, na mimi nawahakikishia haya nasema kwa sababu uwezo wa kuyatekeleza tunao. Sawa eh? Uwezo wa kuyatekeleza haya tunao, na Mwenyezi Mungu atatuongoza katika hili kwa sababu nia zetu ni thabiti. Vikundi hivi vya ushirika vyote, iwe vya mwani, iwe vya kitu chingine, tutarudi hapa mtuambie vifaa gani mnavyovihitaji, sijui taitai, sijui kamba, sijui kitu gani, eh? Utuambie unahitaji vifaa gani ili kazi yako iende vizuri. Wewe kazi yako ni kusema na sisi kazi yetu ni kutekeleza. Umenielewa eh? Lakini inawezekana kuna vikundi vya ushirika vingine sio vya mwani. Vyote kwa pamoja tutakuja kuzungumza hapa. Sisi tutakachokifanya itakuwa ni maelekezo ya wananchi, wala si maamuzi yetu. Wananchi mnanisikia? Mtatuambia nyinyi kwenye mwani tunahitaji 1, 2, 3. Kwenye ushirika huu wa kilimo tunahitaji 1, 2, 3. Na kwenye jambo jingine tunahitaji 1, 2, 3. Mnanielewa eh? Tutakuja kuyafanya hayo. Kuna plani hapa ya kujenga viwanja vya michezo. Viwanja hivi vilikuwa ni 4, lakini viwili vimeanza tayari na viwili vitaendelea. Viwanja hivi vitakuwa na uwezo wa kufanya michezo yote kwa pamoja, michezo kama 5 hivi. Sawa eh? Na sisi tulielekeza jambo hilo lijengwe Mtangani. Wataalamu wetu walishapima, kazi hii imeshaanza. Wenzetu eneo moja la kaskazini imejengwa na wilaya Chake imejengwa Chake Chake, na hapa tutajenga Mtangani. Hili jambo lipo. Hili jambo lipo, halijaondoshwa wala halitaondoshwa. Tutajenga hapa kama tulivyokubaliana. Wako watu walisema kwa nini tusijenge Mauani? Nikasema hili lijengwe Mtangani. Mmenielewa eh? Wengine wakasema kwa nini tusikijenge Kengeja? Nikarudia tena, hili lijengwe Mtangani. Watu wetu wa Wizara ya Habari na Utamaduni tulishawaelekeza, walishakuja hapa, walishapima, tuachieni tufuatilie, tumalize uchaguzi, tujenge viwanja vyetu. Sawa?